Yeah.
Ngoma unatunga moja unaiweka, unatunga tena unaiweka.
Yeah.
Safi.
Yeah.
Kwa nini hakuna collab, hujashirikisha msanii yoyote wa Singeli, hata kama sio wa Singeli basi kama wa Bongo?
Yeah.
Lakini pia tumeona umetumia producer mmoja.
Yeah.
Eyo Ken ni producer ambao tunamsikia sana kwenye Singeli.
Yeah. Yeah.
Kwa nini hujaamua kubadilisha ladha, labda utumie producer tu?
Yeah. Nakuelewa. Kwa nini kwanza EP yangu ina ngoma ambazo sijashirikisha wenzangu? Cha kwanza nadhani miaka miwili hapa iliyopita, kuanzia mwaka juzi nilivyofanya Mamu mpaka mwaka jana Mawanga, yote nimeshirikisha watu. Nina ngoma ambazo zimefanya vizuri za nyuma ambazo zimepita nyingi nimeshirikisha watu. Sasa kuna watu ambao wamemisi ile test ya Meja kama Meja. Watu wanatamani wamsikie Meja. Unajua kuna yale mtu anasema, bwana Meja hivi na hivi mpaka mshirikishe mtu fulani, unajua. Kwa nimefanya mimi mwenyewe ngoma zote ziko na sijamshirikisha msanii yeyote kwa sababu nimetaka nifanye mimi mwenyewe. Nitambulishe uwezo wangu kwa mara nyingine tena. Naamini nishafanya Mamamu yakafanya vizuri nini, lakini hapa kati nimefanya collab nyingi sana. Kwa sasa nimeamua nifanye mimi mwenyewe. Na kwa nini sijabadilisha ladha ya producer? Kiukweli ni watu wengi, hata nakumbuka miongoni mwa watu wangu wa karibu washawahi kuniuliza swali, kwa nini Kenny? Kwa nini Kenny? Kiukweli mimi nina tabia moja. Mimi napenda kufanya cha kwangu. Yaani nina tabia ya kufanya cha kwangu. Mimi nakuza mpiga picha, namkuza mimi mwenyewe. Kwa nitamchukua mpiga picha wa kwangu ambaye nimemtoa sehemu ambayo najua mimi, nitamtengeneza ndiye atakayekuwa na sitopiga picha na mtu mwingine yeyote. Producer pia kwenye collaboration sawa, siwezi kukupangia unipeleke kwa producer gani, lakini kwa mimi binafsi yangu mimi mwenyewe huwa napenda kutengeneza watu wangu kwamba okay, Kenny nataka Kenny, yani Kenny, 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 yani kwa Kenny, Kenny kama Venture. Nadhani kuna ma DJ wengi ambao wanapiga beat, lakini kila unapomsikia Meja lazima utasikia Venture. Venture, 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 Venture. Ndio nyimbo zangu kaanza kupiga kuanzia huko, naanza kapiga Mamamu, Mawanga, sio mani, yani yote mpaka sasa. Na mpaka nyimbo hizi zote kapiga yeye. Yuko peke yake. Kwa nini? Napenda kutengeneza cha kwangu, kwamba nataka mtu wangu awe mkubwa, namtengeneza afanye kazi nzuri, pia watu wamjue. Kwa napenda kushikilia kitu kimoja ili watu wakitambue. Kwa nimemshikilia Kenny, nataka katika maproducer ambao wanafanya vizuri mtu aseme yes, Kenny yuko miongoni mwao. Ma DJ ambao wanafanya vizuri aseme yes, Venture yuko miongoni mwao. Umeona hata manager mtu alizoea bwana Meja kaachana na management yake, nitaenda kutafuta ma manager sio wapi huko wapi. A mimi natengeneza cha kwangu ili kesho kisije kikanizuru.
Okay, sawa, niongezee basi kwa sababu umesema maswali yaliyopo kwenye EP, lakini nahisi hili pia liko kwenye EP, ili niwachie na wengine waweze kuuliza.
Yeah. Sawa. Okay.
Nahisi ndo msanii wa kwanza wa Singeli angalau ngoma yake kusikilizwa na msanii kutoka Marekani ambaye ni Alicia Keys pamoja na Swizz Beatz kama sikosei.
Yeah. Okay. Yeah. Yeah. Yeah.
Hongera sana kwa hilo.
Shukrani. Asante.
Nahisi ladha ilikubalika sana.
Yeah, asante.
Iliishia pale, ni kwamba uliona wakasikiliza na wakaiposti mitandaoni, au ni project gani ambayo unaiandaa na maybe Alicia Keys au Swizz Beatz, kwa sababu ni producer pia.
Yeah.
Alicia Keys ni msanii kama wewe hilo, lakini pia ilikupa nguvu gani ukiwa kama msanii mchanga?
Yeah.
Wasanii wengi Bongo hapa, wasanii wakubwa tu, uje kuona hata msanii mwingine wa nje kukaa basi anasikiliza, sio kusikiliza, kucheza, yule alicheza kabisa.
Yeah. Yeah. Yes, kweli.
Ilikupa nguvu gani na nini ambacho wewe umeamua kukitengeneza baada ya kuona kile?
Yeah. Ni kweli Swizz Beatz alicheza wimbo nadhani ni mara mbili mfululizo. Mara kwanza tulivyofanya Wanga nikiwa na ndugu yangu Lava Lava, ukafanya vizuri na ulimfikia akaupenda, akatu DM na akahitaji tumtumie beat, tukamtumia beat. Baada ya kumtumia beat akaipokea na wakatutumia beat ambayo tayari ameshaipiga, ambayo kuna kipande ambacho inabidi apitishe keys. So sasa haikuwa ndani yangu sana kwa sababu nilikuwa bado niko kwenye management. Kwa hiyo niliachia kila kitu kwenye management. End of the day sikuona mwendelezo. Nadhani pia ilikuwa ni sababu pia ya mimi na uongozi wangu uliopita kuzozana. Tulianza kubishana bishana kupitia hilo pia. Kwamba niliacha kazi kwenye management kwa sababu mimi msanii sijui au siwezi kuongea na siwezi kubageni nao. Kwa niliacha kwenye management. Management ilifuatilia Lakini sikupata muongozo tena, kimeendelea nini au imekuwaje sikujua. Kwa nikaacha kwenye management. Kwa baada ya kuwa vitu havikwenda sawa, basi nikamwachia Mwenyezi Mungu. Mara ya pili nilipofanya Chura Superstar akaucheza tena. Huwa ana tabia ya nikipost kitu akikipenda ananifuadia DM. Akinifuadia DM anahitaji nimtumie au aidha nimtumie link akaangalie. Kwa hiyo Chura Superstar nilipost. Akanifuadia ile clip ambayo nimepost. Akahitaji nimtumie link, nikamtumia link, akaenda kuutazama. Baada ya kuutazama akaupenda pia na akatuma video ile anacheza zile style ambazo zimechezwa kwa Chura Superstar zile. Hivyo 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 hivyo. Basi tukawa tunaendelea mawasiliano, lakini shida, unajua wasanii wengi tunakwama kwa sababu hatuna management ambazo zinaweza kufight kwenye matukio kama haya. Watu wanacheza na fursa, unajua. Fursa inapotokea unadandia hapo hapo na unaondoka. Ukidelay, yani hakuna mtu ambaye anaweza kukusubiri. So kikauli nyepesi naweza kusema sikupata watu thabiti ambao wanaweza kucheza na nafasi. Yeah.
Sawa, okay, umepata management mpya. Tuambie sasa, wewe umeangalia mapungufu ya mwanzo, management ya mwanzo ilifeli sehemu gani? Hebu tuhakikishie basi management ya sasa hivi itacheza na zile engo ambazo wewe ulifeli mwanzo.
Awali ya yote Mwenyezi Mungu ndo anapanga. Na management ambayo niko nayo si kama management ambayo nimekaa chini nimeitengeneza mkataba, si no. Management ambayo mimi mwenyewe nimeunda kwamba okay, ili niende sehemu fulani lazima niwe na mtu fulani ambaye anaweza kufanya kazi fulani. Okay. Nani hapa anaweza kunisaidia? Okay, Jafet ni noma sana kwenye masuala ya communication. Kwa nikimpata Jafet ataweza kunisaidia upande fulani. Okay, Jafet, ndugu yangu nataka unistiri. Nistiri hapa, nistiri hapa, nistiri hapa, unaonaje? Okay, sawa. Kwa tunapanga makubaliano, faida na hasara, hivyo tunapanga. So niko kwenye kuunda, natengeneza management yangu. Niko na management ambayo mimi naamini inanipeleka sehemu fulani na naiunda vile ambavyo mimi naona ni sawa. Kwa hiyo sijapata management ya kuniongoza ambayo iko sawa, ikusema msanii fanya vile, fanya vile, fanya vile. Lakini management ambayo niko nao sasa tuna share mawazo kwamba okay, kusimamia, kupokea kazi, kujua msanii anafanya nini, inabidi afanye kitu fulani, inabidi afanye hivi, afanye hivi. Lakini sio ile management kusema kwamba kesho kikibumburuka nianze kumtafuta mchawi, bwana management ya mwanzo ili nikosee sehemu fulani, management hii nayo imeniangusha sehemu fulani. No, tuko tuna share kwa pamoja ili kuweza kunifikisha safari yangu. Ndio maana hata kwenye management yangu sasa wengi sana ni ndugu zangu ambao walikuwa ni brother, lakini nimewaingiza kwenye mfumo wa kunisupport. Kwa nimewaingiza kwenye team kama management ili kuendelea kunipush. Yeah. Nadhani hii umenielewa vizuri.